Hakuna asiyeifahamu nyimbo ya mwanamuziki nguli na wa zamani aliyejulikana kwa jina la Juma Kakere. Huyu alimsifia sana na kumpa pole mpenzi wake wakati akitoka safari ambayo anaijua yeye na huyo aliyemwimbia. Januari 20 ya mwaka 2020, katika dirisha dogo la usajili, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya KRC Genk Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kutimiza ndoto zake za kucheza ligi kuu ya England baada ya kusaini mkataba wa kuichezea klabu ya Aston Villa. Ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa nayo tangu wakati akiichezea Mbagala Market, lakini ndoto hii imekuwa na vikwazo vingi, kwani moja ya kikwazo ni ugonjwa wa korona ambao ulisababisha ligi zote duniani kusimama. Kikwazo cha pili, usisahau zile kelele za mashabiki wa Kitanzania kwa Jack Grealish ambaye alipigwa vita sana baada ya kuonekana anamnyima pasi Mbwana Samatta. Lakini bado ndoto ya Samatta ilionekana kuwa ngumu sana, kwani hata kiwango chake uwanjani kilikuwa si kizuri sana licha ya kuifunga Manchester City. Nakumbuka tena maneno ya jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba aliwahi kusema, ndoto ni ile inayokukosesha usingizi na si unayoota kila siku. Nadhani hata Samatta hakuwa tayari kuendelea kuota ndoto ya kucheza ligi ya Uingereza kwa kuendelea kukaa bench tena akiwa na umri wa miaka 27. Huu ndio muda sahihi wa Samatta kucheza kwa kuwa na yeye anatambua kuwa hana muda mrefu wa kuendelea kukaa Ulaya. Shukrani ziende kwa Fenerbahce ambao wao wamegeuka Juma Kakere wa Uturuki kwa kuona umuhimu wa Samatta na kumpa pole kwa safari yake ndefu ya kutimiza ndoto za kuichezea ligi kuu ya Uingereza. Maisha ni safari, Captain Diego. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.